Mchezo wa kukua mbaya, ulikuwa mzuri pande zote mbili. Tulianza na approach yenye haikuturuhusu kucheza kawaida gisi tunachezaga. Kipindi cha pili tukaja tumebadilika, tujitahidi kutumia mpira mirefu, tutumie striker wawili. Naweza sema kama pia bahati haikukuwa kwetu, tumegonga mwamba mara pili. Sasa kwa hiyo na pia tunapaswa kumpatia credit mpinzani. Tumecheza, amefunga kiwanja vizuri, afanya marking nzuri, akacover zone, akafanya hakurahisisha sisi kuanza mashambulizi sana sana katikati, na pia sana sana kipindi cha kwanza ilikuwa vigumu kupata wa deep players, wale wenye wako mbele, lakini all in all pointi moja, nasema kama ni sio performance nzuri yenye tulikuwa tunataka, lakini njo pointi yenye tumepata, tunaenda kujinoa tena, tuhakikishe kama tunarudi kwenye njia ya kutafuta pointi tatu kwenye mechi yetu ya kufuata na Tanzania Prisons.
Maswali matatu kwa mwalimu. Karibu.
Asante. Mwalimu, kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza ulifanya mabadiliko ya viungo wawili, mkaingiza wachezaji ambao wana mentality za ushambuliaji, Makambo na Ngushi. Labda mliwaza nini na kwa namna gani iliwalipa?
Naweza sema kama ilikuwa ni kwenye dhamira ya kugeuza approach ya match. Juu naona kipindi cha kwanza kama una Faisal, una Aucho, una Sure Boy, ni watu wanapenda kucheza pasi fupi fupi. Lakini tukasema kipindi cha pili twende tucheze pasi ndefu. Makambo ni mtu mrefu na ni mchezaji mzuri kwenye kupiga vichwa, kufanya deviation. Tukasema acha tuende tucheze long balls, tusogee mbele, tutafute second ball. Hiyo ndio ilikuwa approach ya kipindi cha pili.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Mwingine? Hakuna, karibu.
Kuna impact yoyote kwenye mchezo wa leo ambayo inatokana na mchezo wa tarehe 30 kwa kwenu ninyi?
Hatuwezi kutafuta, how could I say it? Kutafuta visingizio. Visingizio. Hii ni timu kubwa, inapaswa kutafuta matokeo kwenye mazingira yote. Wachezaji wenye wako ni 20 na watu wanapaswa kufanya nguvu kila mechi, wakatafuta pointi tatu. Ni kweli tumeisisitizia sana kwa wachezaji, kama ukitoka kwenye mechi kama ile yenye tumecheza ya dabi, mechi ya kufuata huwa inakuwaga ngumu juu unakutana mento ya kwako haijatoka kwenye ule mchezo, sana sana kama ukupata muda wa kutosha wa kujiandaa, lakini kicho hakiwezi kuwa kisingizio kwa juu tuseme kama ndio maana tumepata pointi moja. Hapana. Hatukuweza kufunga, tumejitahidi, njoo hiyo tumepata hiyo pointi moja, lakini tunajua kama tunapaswa kujiandaa vizuri kuliko tulikuwa leo kwenye kuelekea mchezo wa kufuata na Tanzania Prisons.
Asante coach.